Nani anayekuzuia? Ila Mungu au kule kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipokea nguvu ya kusonga mbele pamoja na vita vyote watakavyovifanya. Maadamu una Yesu ndani yako utapita. Maadamu Mungu yumo ndani unavuka. Maana Mungu yuko pamoja na wewe, hawatakukamata, hawatakuzuia, hawatakufunga. Waambie tukutane ng'ambo, tukutane ng'ambo. Hiki chombo kinaenda ng'ambo, hiki vitu vinaenda ng'ambo, hiki kifaa kinaenda ng'ambo. Huyu unayemwona hafi leo, hafi kesho, hafi kesho kutwa, tukutane baadaye. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu wa baadaye. Leo unaweza ukamwona hayupo, leo unaweza ukamwona hajafanya, ila baadaye utamwona akitenda, baadaye utamwona akivuka. Na ndio maana mwenye haki unaweza ukamdharau leo, mwenye haki unaweza ukamwona haeleweki, ila baadaye ya mwenye haki ni kubwa kuliko leo ya mwenye haki. Amen. Maana unajua baadaye, mimi baadaye, mimi leo ni wa kawaida, ila mimi baadaye, mimi leo ni kama Musa ambaye niko jangwani, ila baadaye. Mimi leo ni kama Yusufu niko gerezani, ila baadaye. Mimi leo ni kama Daudi mwana wa Yese, nachunga kondoo wachache wa baba yangu, ila baadaye. Mimi leo, yaani leo yangu mimi inawezekana leo ni kama laana, inafanya kazi, nimewekwa mahala nafanya kazi, ila baadaye. Mimi leo nawezekana kuwa yaani mtu wa kawaida, yaani kama ya gesi iliyopewa jina isiyoeleweka, ila baadaye. Na ndio maana mtu wa Mungu ana nini? Ana baadaye, ana baadaye. Leo unaweza ukamdharau, ila ana baadaye. Leo unaweza ukamwona hafai, ila ana baadaye. Leo unaweza ukamwona yuko tu kiasarasara, ila baadaye. Na ndio maana hata Yesu Kristo alizaliwa kawaida kwenye hori la ng'ombe, akalia, wakasema amezaliwa kwenye familia maskini, amezaliwa kwa baba maskini, amezaliwa kwa mama maskini, hata wakashindwa kumpeleka hospitali ili azaliwe mara pazuri, ila baadaye. Kwa hiyo unaweza kujikuta leo niko kwenye hori la ng'ombe, ila baadaye, yaani baadaye yangu lazima itawanyamazisha vinywa wale wasionipenda, wale wasionitaka, wale wanaonitafuta ili waniangamize, waambie tukutane baadaye. Na ndio maana Yesu yuko msalabani, anamwambia jamaa yule mwizi anamwambia nikumbuke, anamwambia hapa sio issue ya kukumbuka wewe, mimi nachokwambia baadaye mimi na wewe tutakuwa somewhere, baadaye mimi na wewe tutakuwa mahala, hatuishii hapa, hatukomii hapa, hatutalala hapa. Kuingia msalabani sio mwisho wako, majaribu sio mwisho wako, maana imeandikwa, kila jaribu lina mlango wa kutokea. Amen. Na ndio maana anayekuchimbia kaburi hajui wewe ni wa baadaye, wewe ni wa baadaye. Na ukichimba kaburi hujui kitu unachofanya. Kwa nini? Kumchimbia mtu aliyokuwa kaburi ni sawa.